Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Zuchu na Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo ameposti Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kuposti video ambayo inamuonyesha Zuchu akiwa na mpenzi wake huyu ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini Juma Lokole alikuja akaandika moja caption safi kabisa baada ya kuposti video hii hapo, caption ambayo imeibua maswali mengi sana kwenye uwanja wa komenti, wakimuuliza maswali mengi, wawili hawa si wameshaachana? Ukikumbuka sekeseke na vuguvugu ambalo linaendelea kwa wawili hawa, kulikoni tena Juma Lokole unaposti video kama hiyo? Juma Lokole yeye aliposti moja ya video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Zuchu na kusema kwamba mahaba, akaeka emoji za makopakopa. Bi Zuhura kapenda panki la bwana Simba, akaeka emoji za kucheka, akasema pambe tu mbona. Akamalizia kwa kusema kwamba haya, wewe unapenda nini kwa mpenzi wako? Haya, wewe unapenda nini kwa mpenzi wako? Moja ya video ambayo ameposti Juma Lokole ni hii hapa. Hebu tuitazame, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini.
Mimi nimependa hilo panki. Na video hii nikachelewa kufika, sijapenda. Ivan.
Nafikiria umeitazama video hiyo ambayo Zuhura akisema kwamba nimependa panki. Nimependa panki lako. Lakini kaka wa Diamond Platnumz ambaye ni Romy Jons, yeye alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba si wameachana hawa jamani. Wawili hawa si wameachana, kulikoni tena? Huyu akamtagi Romy Jons akaweka emoji za kucheka, lakini huyu akamtagi tena Romy Jons akasema nashangaa, akamalizia kwa emoji za kucheka. Lakini huyu naye alimtagi Romy Jons na kusema kwamba shemeji wa taifa, acha acha tu. Lakini huyu hapa akaja akamtagi Romy Jons na kusema kwamba huyu si kavunja TV za mwenzake, sema ile sebuleni kioo ni kigumu. Huyu si amevunja TV za mwenzake, sema ile sebuleni kioo kilikuwa ni kigumu. Kama mnakumbuka, nimeshawasogezea taarifa hiyo ambayo tulisanuliwa na Mange Kimambi na kudai ya kwamba Zuhura kafanya vurugu babu kubwa, alivunja TV 4, vunja perfume, vunja vioo vya magari, alitaka paka kuchoma nyumba na nguo za Diamond Platnumz. Bila wafanyakazi wa Diamond Platnumz basi angekuta nyumba yake imeungua. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani wamewahi kuwa wapenzi bwana RJ? Lakini huyu akasema kwamba wewe ndo unatupaga kodi za ukweli. Wewe Romy ndo huwa unatupa kodi za ukweli, ila wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani hujui kama leo ni TBT? Hiyo ni TBT. Lakini huyu akasema msema kweli huyo, video ya zamani kaka. Lakini huyu hapa akasema kwamba ukweli unaujua wewe. Lakini huyu akasema kwamba ila kiukweli Zuhura na Nasibu wameendana sana, sijui Nasibu amefeli wapi kwenda kutoka na Fantana mwenye mdomo kama beberu mwenye nyege da. Lakini huyu hapa akasema kwamba paniki ya nini, akaweka emoji yani panki ya nini, akaweka emoji za kucheka, jamani I make for my flavors. Lakini huyu hapa akasema kwamba sauti sasa kama mandonga vile. Lakini huyu hapa akasema kwamba wakati mwenzie kapenda kisi la Fantana mpaka kaitangazia dunia nzima, mimi nashangaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Bwana kamkana mara tatu Kipetro na Yesu jamani. Eti Bwana alimkana mara tatu, yani Diamond Platnumz aliulizwa mara tatu kama unakumbuka, na alisema sina mchumba. Lakini huyu akasema kwamba kama bwana wako ni muongo piga makofi. Lakini huyu akasema kwamba ila Juma wewe mnafiki na kuzimu utakuwa mkaa. Nduguyo alisema akimchoka mwanamke anampiga matukio hadi anaondoka mwenyewe. Kisi la Fantana limemchanganya hadi akaitangazia dunia hana girlfriend.
Wewe we kuweza Zuchu jishikize mwaya huyo bado sana kupata roho yake itakachompenda. Lakini huyu akasema kwamba wewe mpenzi wako anampenda unampenda nini kutoka kwako? Lakini huyu hapa akasema kwamba panki lenyewe la mchongo. Lakini huyu akasema kwamba kwani wapenzi au ni kaka na dada mnatuvuruga nyie. Lakini huyu hapa akasema kwamba panki kweli limempendeza boss. Lakini huyu akasema kwamba Juma, tuko kwenye maandamano kuelekea kwa Big Diamond atoe Globe Song. Oya WCB wenzangu, tunaungana na kwenda kwa Big Diamond Platnumz tujuzane hapa jamani. Kuna issue ambayo inaendelea chini kwa chini huku Instagram wakisema kwamba mashabiki wa WCB inabidi waandamane waende kwa Diamond Platnumz ili aweze kuachia nyimbo kama alivyoahidi kwamba Ramadhani kisha nitaachia ngoma juu ya ngoma, yani akiachia ngoma hii kabla hamjakaa mkatulia anaachia ngoma nyingine. Akaenda kwenye ile show ya Ujerumani iliyoahirishwa akasema ataachia ngoma akiwa Ujerumani, lakini mpaka sasa hivi ni zero, hajawahi hata kufikiria kuachia. Sasa mashabiki wanataka kuandamana, lakini huyu hapa akasema kwamba hawa wapenzi hapo jamani. Lakini huyu hapa Diamond ana fantana wake jamani. Lakini huyu akasema kwamba huyu binti akiwa na Mondi anajibebisha, yani twaona wivu Zuu unampenda bwana mdogo, ila muhusika sijui hakupendi kabisa. Hayo ni maoni ya wadau baada ya Juma Lokole kuweza kuandika moja ya caption hiyo na kuposti video hiyo ambayo tumeitazama hapo. Andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.